Karibu tena katika kipindi cha Coco Shambani, kipindi ambacho tunaangazia masuala mbalimbali ya kilimo. Kila siku ya Jumapili huwa tuko na mkulima wetu hodari, na hii leo tumebahatika kutembelea katika shamba la Coast Farm Care Center of Excellence, eneo la Vyambani hapa hapa Kilifi Mavueni, na tumebahatika kukutana na mkulima wetu hodari Benson Mshiri ambaye atakuwa anatueleza namna anavyofanya, na hii leo tunazungumzia kilimo cha kupanda tomato. Tomato, je, alianzia wapi mpaka amefikia pale ambapo sasa hivi tunaona tomato zinazaa matunda? Habari ya leo Bwana Benson?
Niko salama, niko salama ndugu yangu.
Ni siku nyingi, nafurahi kukutana na wewe.
Ni siku nyingi, karibu karibu. Hata nami nimefurahi kukuona.
Leo tumekutembelea, tunataka kujua zaidi kuhusiana na tomato, na tunaona tomato zinafanya vizuri, zimeanza kuzaa watoto.
Tomato zinafanya vizuri but depending na vile umeanza navyo.
Aha. Aha.
Maana kitu ya kwanza ukitaka tomato, jua mahali ulipo ni tomato gani ambayo inafanya vizuri mahali pale. Pili, chagua mbegu iliyo sahihi, iliyo ya sawa. Tatu, tayarisha shamba vizuri, kisha lima, piga mitaro, then weka mbolea.
Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuandaa shamba.
Jambo la kwanza ni kuandaa shamba.
Pili, unatafuta mbegu.
Pili ni kutafuta mbegu, na mbegu si mbegu tu, ni mbegu ambayo inafaa mahali ambapo ulipo. Yeah.
Sasa katika maandalizi ya shamba, mtu anafaa kuandaa vipi shamba lake? Maanake hii iko tofauti na kilimo cha mahindi.
Kitu ya kwanza tomato inatakanga mahali mchanga ambao umetayarishwa vizuri. So kama utaweka tinga, weka tinga kwanza, alafu weka watu wa mikono wakung'ute ile ama wakonga konge yale manini makubwa makubwa, madonge madonge yale makubwa makubwa.
Madonge madonge yale.
Then from there kama unatumia drips kama hizi, weka bend zako vizuri, alafu from there ni kukata mashimo. Yeah.
Mashimo unaweka katika umbali wa kiasi gani?
Mwanzo huwa ina depend na variety ya tomato, but normally ni 60 by 60. Hiyo 60 by 60 ni standard. From shina kwenda shina 60 centimeters, line kwenda line ile ingine 60 centimeters.
Aha.
Hiyo ni standard hiyo.
Umezungumzia variety, kwani tomato ziko aina ngapi na kwako unapanda aina gani?
Tomato ni variety nyingi, lakini katika mahali tulipo hapa sehemu za Vyambani, Mavueni, tomato ambayo inafanya vizuri sana mwanzo ni Big Rock na Azile. Hata ingawa hata hii mazao inafanya, but zile zinafanya vizuri zaidi ni Big Rock na Azile. Maana hizo ndizo nimefanya kilimo kwa muda na ninaona ndizo zinafanya vizuri zaidi, na ndizo hizi ambazo nimepanda kwa saa hii.
Sasa hizi mtu atazitofautisha vipi? Maanake naona zote ziko sawa, ziko sawa.
Kitu ya kwanza hata wakati unapoenda kununua mbegu pale kwa Agrovet, na iwe ni ile Agrovet ambayo ni ya kuaminika kama Coast Farm Care Agrovet, mwanzo watakuambia ile mbegu unataka, watakupatia ile ile. So hata kama hausijui unapoenda pale dukani, wale watakuwa, ukisema ni Big Rock watakupatia, na katika kale kasachet ama ule mkebe imeandikwa kabisa ni Big Rock. Ukitaka Ansel unajua, unaona ni Ansel. Na wakati utazoea ukiwa mzoefu kwa kulima, utazitofautisha na hata matawi. Maana ukichukua hii na hii utaona haya matawi ni tofauti.
Yako tofauti. Aha.
Zote utaona hii ni dark green na uone hii ni green yake haijakolea. Yeah.
Sasa tumeandaa shamba, tumeweka yale mashimo katika ule umbali ambao umesema, halafu tunafanya nini tena?
Kutoka hapo tuseme kama umeweka seedbed, ni kutoa mche kutoka kwa seedbed, una transfer kwa shimo. Then from there ni maji na mbolea na madawa. Yeah.
Kwa hivyo zile mbegu kumaanisha ukizitoa dukani pale kwa Agrovet, kuna mahali kwengine unaenda kuziweka tena zianze kuota.
Ni sawa, ni kweli sababu mbegu ya nyanya si kama ya mahindi. Nyanya huwezi ukaenda tomato huwezi ukapanda direct. Tomato mwanzo unaenda unaweka kwa seedbed, alafu kisha fikisha siku zake za transplanting, unafanya transplanting. Na kama sisi Coast Farm Care Agrovet tuko na propagation unit. So tuko na sehemu ambazo tunafanya propagation ya seeds. So zikisha fikia wakati wake kwa transplant, kutoa pale katika propagation, mahali tumefanyia propagation, tunaleta shambani.
Ambao ni siku ngapi labda wakati wa kuziweka pale kwa hiyo nini seedbed?
Sana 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 inachukuanga, huwa ina depend kama ni sukuma hiyo inachukuanga wiki moja, kama ni tomato tuseme inachukua mwezi moja na nusu hivi kutoka kuweka hadi kupeleka kwa shamba.
So mkija mkiweka ile miche pale katika yale mashimo, halafu mnaanza hatua gani nyingine?
Kitu ya kwanza, unajua ukitaka kilimo mzuri na kilimo ambao ni ya biashara, kitu ya kwanza ni uwe na maji. So tukishaipeleka pale, tumesema tumekata mashimo, tumeandaa shimo, tumeweka mbolea, tukishaweka ule mche ni kuweka maji.
So mbolea, maji na huo mche inafaa viwe viko karibu.
Viko tayari tayari.
Aha. Alafu zinachukua muda gani labda mpaka zianze kuota maua?
Kawaida tuseme tomato from transplanting kuja kukomaa hivi kama hizi zangu zimeiva inachukuanga 75 to 90 days. Yeah. So katika mwezi mmoja from transplanting inafaa iwe imeanza kuota maua.
Sasa umesema kwamba kwako kuna aina mbili ya tomato na sijui kama zote zinakuja zinatoa maua kwa wakati mmoja ama kuna moja inatangulia nyingine inabaki nyuma.
Asitoi kwa pamoja, kunayo ambayo inatangulia na kunayo ambayo inachelewa kidogo.
Ni gani ambayo inatangulia na gani inachelewa?
Big Rock, kulingana na ile experience niko nayo, Big Rock ndio huwa inatangulia. Hizi zingine kama Asal ama mazao huwa zinachelewa kidogo, but Big Rock huwa inatoa maua haraka haraka na kukomaa kwake ni haraka. Hizi zingine zikichukua 90 days, Big Rock 75 ishakuwa imeiva.
Kati ya hii miwili sasa ni gani ambayo huwa inatoa matunda mengi, tomato nyingi?
Sana sana kile kinafanya sana sana tu deal na Big Rock sana sana ni kwa sababu ina matunda makubwa. Hii ingine nazo huwa zina matunda medium but mingi. But Big Rock utarealize ya kwamba haina matunda mengi vile, but matunda yake ni makubwa.
Kwa hivyo zote huwa zina faida, mazao yake ni ya faida.
Zote zina faida, zote zina faida. Na ndio unaona, ndio maana nimezingatia sana kuweka hizo.
Sasa umeziweka umbali wa ama ukubwa wa kiasi gani katika shamba lako? Maanake naona mitomato kila mahali.
Mahali nimepanda.
Aha.
Mahali nimepanda nikiangalia hivi mahali ile sehemu sasa nimechukua naelekea kujaza eka.
Eka moja. Unatarajia mavuno kiasi gani?
Mavuno natarajia mengi mengi mengi.
Mengi. Aha. Sasa tuzungumzie pale katikati, matunda imeanza kuota. Kuna dawa yoyote ambayo huwa unapuliza, ni wakati gani? Halafu muda gani na mara ngapi labda kwa mwezi, na ni dawa ni gani?
Unapojiandaa hapa unapopanga kilimo ya tomato, kitu ya kwanza kuna vitu kadhaa unafaa ujipange nazo. Kitu ya kwanza jipange na mbolea. Pili, foliars ni mbolea tu, ni zile ni za kunyunyizia. Na tatu, dawa za wadudu na za baridi. Yeah.
So ni muda gani ambao wakati mwingine unaanza kunyunyiza hii dawa na kunyunyiza ile mbolea?
Ukianza kupanda tu, ukipanda unaanzana na madawa after wiki 2 unaanzana na madawa hapo. Kitu ya kwanza kama ni kupanda, unapanda na mbolea, unapanda na mbolea ya planting, kwa mfano kama DAP. Then from there unafanya top dressing, unaweza fanya na CN. Ikija kutoa maua unaweka mbolea ya NPK. Na hapo hapo unapoweka hizo unaendelea na kupiga dawa za wadudu na za baridi. Yeah.
Hawa wadudu huwa wana attack hii mitomato labda katika stage gani sana sana?
Sana sana stage ikija tu kuja kukaribia kutoa maua, hapo ndio wadudu sana sana uanga wanavamia.
Hawa wadudu sasa dawa zake ni kama gani ambazo huwa unawapuliza?
Dawa ziko, yani insecticides zote, pesticides zote kunazo, juu wale wana nini pest ndio huwa wanavamia. So unatumianga dawa za pesticides na fungicides. Fungicides ni hizi za baridi, pesticides ni za wadudu. Yeah, na huwa ina depend na mahali ulipo. Maana wale wadudu wanavamia huku sio wale watavamia sehemu zingine. So dawa huwa unatumia depending na mahali ulipo. Yeah.
Mitaru, naona umeweka mitaru, kuna vichochoro katika hii mimea yako. Hivi vinasaidia nini?
Mwanzo ukiangalia ni kama kuna mtaro, maana kuna drip imepita juu. Kitu ya kwanza haka kalaini unaona hapa, kitu ya kwanza kanashika maji especially wakati wa mvua, kanazuilia soil erosion. Kitu ya pili unaona nimeweka kama tuta, tomato iko juu ya tuta, so that hii maji ikianza kutona, mchanga ni yani uko kahipu, maji inapenya kwa urahisi.
Aha. Kwa hivyo upande wa kupalilia pia inakuwa rahisi kupita.
Na upande wa kupalilia na upande wa kuharvest inakuwa rahisi. Yani kufanyia kazi inakuwa ni rahisi.
Mbolea labda mbali na zile za dukani, kuna mbolea za asili ambazo pia labda mnatumia kuweka katika mitomato?
Hata mwanzo mwanzo wakati wa kupanda huwa tunahimiza ama huwa Huwa tunahimiza sana ama huwa tuna ile sana sana tunatumia ni organic ya mbuzi, ya ng'ombe. Hiyo ndio nzuri sana ya kupanda. Kabla hujaweka artificials, anza na ile ambayo ni organic, na maana uzuri wake ni kwamba huwa hata inapunguza acidity katika mchanga. So ule mchanga yani huwe tuseme ni kama soil conditioner.
Aha.
Yeah.
Kuna mkulima anakusikiza na kutazama, anajiuliza labda hii mbolea ambayo ni organic anafaa kuichukua ikiwa imekauka ama ikiwa iko kibichi kutoka pale zizini.
Sana sana inatakikananga ikiwa imekauka, maana hata ikiwa wakati ule ikiwa kibichi hata kuitumia huwa ni ngumu. Inatakikanaga ikiwa imekauka so that wakati umeweka pale kwa ile shimo ambayo umechimba pale, itakuwa ni rahisi kuchanganya na mchanga, maana wakati umeiweka kwa mchanga lazima uichanganye na mchanga ili usije ukawekelea mche kwa mbolea, maana ukiwekelea kwa mbolea itachomeka, itaungua, itakufa.
Tomato labda unafaa kumwagiliwa maji mara ngapi kwa siku? Maanake huu ni mti ambao unahitaji maji mara kwa mara.
Sana sana huwa ina depend na weather na mahali ulipo. Maana tuseme unaweza kuwa sehemu za baridi ambapo evaporation si kali kama sehemu za jua mahali kuna jua kali. So kama hizi yetu mwanzo ikiwa wakati ilikuwa ndogo tulikuwa tunaimwagilia asubuhi na jioni. So kwa sasa sababu ishakuwa kubwa, ishatengeneza canopy, evaporation sasa si kali kama, si kubwa kama ile wakati ilikuwa. So saa hii huwa tunamwagilia mara moja kwa siku. Lakini wakati tomato inatoa maua huwa inahitaji maji sana.
Mnatumia mfumo gani labda sasa wa kumwagilia? Maanake sasa hivi ni msimu, mvua hakuna tena, inakuja mara moja labda kwa wiki, kwa mwezi. Mnatumia mbinu gani kuhakikisha mimea yenu ina maji kila wakati?
Sasa ukiangalia kwa hii shamba yetu kile tumetumia ni drips. So sisi huwa tunafanya na drip irrigation. Kitu ya kwanza kile tunapenda drip irrigation ni kwamba ni economic kwa maji, maji haipotei, maana mahali umepanda ndio mahali inatona, maji inatona. So maji imetarget mahali mmea ulipo. Yeah.
Gharama ya kumaintain hii drip irrigation, maanake naona kuna maswala ya stima. Umeme ikienda juu pia nayo ni hasara kwa mkulima. Nyinyi mna maintain vipi? Mnatumia mbinu gani?
Sisi ile mbinu tumetumia sola. Maji yetu tunapiga kutoka kwa kisima inaenda kwa matank, kutoka kwa tanki ina flow na gravity. Na ukiangalia ku maintain ama gharama ya drips ni rahisi, manake kama ni kuajiri watu wanyunyizie itakuchukua hela nyingi. Na sasa drips ni kufungulia tu pale from main inaanza kuflow yenyewe.
Pia imepunguza gharama za kulipa hela kwa wafanyakazi.
Inapunguza gharama za kabisa.
Katika shamba lako unaona kila mahali umeweka miti. Hivi vijiti vinasaidia nini katika mitomato?
Oh, hizi vijiti ni za kusupport tomato wakati imebeba isije ikalala, maana tomato usipo isupport ikilala kuna uwezekano hao matunda kuoza. Pili, hauna njia ya kupita kuifanyia kazi. Tatu, kwa hata kuinyunyizia dawa itakuwa ni ngumu. So una support hivi so that hayo matunda yasiwe yamelala chini, kukinyesha yasioze.
Okay. Okay. Sasa hivi naona tomato zimeanza kugeuka rangi, zinakuwa nyekundu, inamaanisha hauko mbali utavuna.
Siko mbali, siko mbali. Hata ukiingia my friend, ukiingia ingia humu ndani utapata kuna moja mbili ambapo zimeanza kuiva. So inamaanisha ya kwamba nimekaribia hela.
Aha. Unazungumzia hela sasa hivi, unamtarajia mteja wako labda soko likoje wakati unapovuna tomato unazipeleka wapi?
Soko tuseme especially kwa upande huu hizi sehemu za Kilifi, soko huwa ni pana sana. Maana wakulima si wengi na wahitaji ni wengi. So in fact mimi hata siendangi, wanafuatanga hapa sokoni, wanafuatanga tu hapa shambani.
Wanakuja wenyewe.
Yes.
So unatarajia kuvuna kiasi gani cha tomato?
Hapa ninatarajia tani kadhaa.
Aha.
Ninatarajia
Hizo ni pesa nyingi hizo.
tani kadhaa.
Aha. Sasa huku mwisho hakuna dawa zote ambazo utapuliza katika hii stage ambayo tomato zimefika?
Hapana, tomato unaanzanga nao wakati utaanza nayo dawa ni mpaka wakati uta harvest tunda la mwisho. Maana sasa ukiharvest hili la kwanza hili, la pili, unaona hili limeiva, hapa kuna maua.
Kuna maua.
So utahitaji hii maua nayo uyale, uzuie wadudu, upige dawa ya kuzuilia abortion ya maua na upige dawa ya baridi.
Aha. Okay. Sasa kuna mkulima mwingine ambaye anataka kuanza hiki kilimo, anakusikiza na anakutazama, labda ungempatia ushauri gani, aanzie wapi na afanye nini ili aweze kuwa kama wewe?
Ushauri ule ningempatia, kitu ya kwanza ni aanze, asiogope, aanze. Kitu ya kwanza kile ningemwambia ni wakati anaenda kuchagua mbegu, kitu ya kwanza ni mzuri sana ashirikiane na agronomist Maana wako wanazunguka kila mahali, Wataalamu wa kilimo, ili kitu ya kwanza wamshauri.
Wataalamu hao.
Sababu mimi nimepanda Big Rock na naona inafanya mzuri, pengine mahali alipo yaweza kuwa isifanye mzuri. So wawasiliane nao, wamwambie ni variety nzuri sana pale kwao. Na kama pale kwetu pale Coast Farm Care Agrovet, tuko na wataalamu ambao wanakuanga tayari kuwatembelea shambani. Aanze na yeye from kuanza mpaka wakati atamaliza.
Tumefurahi sana.
Hata karibuni sana. Karibuni sana.
Sisi tutakutembelea tena wakati unapovuna hizi tomato.
Karibuni.
Maanake pia tungependa kumfahamisha msikilizaji na mtazamaji kwamba tomato huku zinavunwa namna hii, unafaa kuzipackage hivi. Hiyo ni segment ambayo pia tutaifuatilia.
Karibuni sana.
Tumeshukuru sana.
Karibuni sana.
Asante.
Thank you.
Na msikilizaji na mtazamaji wa Coco Shambani, huyo ndio amekuwa mkulima wetu hodari Benson Muchiri kutoka Coast Farm Care. Kama ulivyosikia kutoka kwake, amesema kwamba kama unataka kuanza kilimo cha kupanda tomato, sharti jambo la kwanza unazingatia kupata ushauri kutoka kwa mtaalamu wa kilimo akueleze namna unavyofaa kufanya. Hiki ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili, na hii leo ndiye amekuwa mkulima wetu hodari. Mimi ni Joseph Jira, kwa heri kwa sasa.